Tuambie yaliyopo, alafu mimi nitaendelea kusema. Lakini niwaambie tu, pamoja nami na mawaziri karibu wa sekta zote wako hapa. Yote atakayojitokeza, mawaziri wapo wa kuyachukua na kuwafanyia kazi. Mheshimiwa Mbunge, karibu sana.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, karibu sana katika jimbo hili la Kavuu. Mheshimiwa Rais, unaouona umati huu unakushuhudia wewe katika kipindi chako cha miaka mitatu. Tumepata faraja ya kutosha sana katika jimbo hili. Miradi iliyomiminika hapa ni mingi mno. Umeweza kutuletea takriban shilingi bilioni 76 ambazo zimeenda kwenye miradi mbalimbali ikiwepo miradi ya elimu, afya, barabara, maji, umeme, lakini kubwa zaidi juzi juzi hapo umetuletea redio mama. Sasa hivi tunakesha tunasikiliza redio yetu, Redio Mpimbwe. Mungu akubariki sana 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 sana. Mheshimiwa Rais, mafanikio yoyote yanakuja na tuchangamoto kidogo, na katika mazingira ya kawaida uwekezaji wa eneo hili ni mkubwa sana. Mpaka sasa biashara zinazoendeshwa na wananchi wa jimbo la Mpimbwe kwa uchache wamewekeza karibu bilioni 28 ambao wanaendesha mitambo mbalimbali ya kusindika nafaka. Ungepata bahati ya kufika Maji Moto ungeshuhudia kazi zinazoendelea pale. Tunashukuru sana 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 kwa uwekezaji mkubwa ambao umewekeza kwenye jimbo letu. Mheshimiwa Rais, mambo makubwa matatu au manne kwa uchache sana. La kwanza kabisa ni barabara. We mwenyewe umeitumia barabara ya kutoka mjini mpaka hapa, na bado kuna barabara ya kutoka hapa kwenda Mlele kule ambako ulikuwepo juzi. Barabara hii bado ni changamoto kubwa. Tunakuomba mama, mkandarasi yuko site lakini anazembea zembea tu. Kazi aliyoifanya kwa mujibu wa maelezo ya waziri alikuwa awe 30%, lakini hadi tunapoongea leo ana 15% tu. Spidi hii haitoshi na barabara hii siyo ya starehe. Hii ni barabara ya kiuchumi, lakini iko katika kuunganisha mkoa wetu vile vile na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, sisi wana Kavuu tunaomba tupewe kwa kweli barabara hizi zitengenezwe katika kiwango ambacho kitawasaidia wakulima kufanya shughuli zao bila matatizo. Ombi la pili ni ombi la maji kutoka Ziwa Tanganyika. Kama unavyofahamu, wakulima hawa ni wakulima kweli kweli, lakini maji tunayoyapata ni ya mvua na yanakuwa na msimu kidogo. Kwa hiyo kama utakumbuka, niliwahi kukuomba tukiwa mahali fulani kwenye kazi, ukasema peleka kwa waziri wa kilimo. Namshukuru waziri wa kilimo, mpaka sasa naona miundombinu anaendelea kuitayarisha, lakini maji haya kwetu ni muhimu. Yatatumika katika hatua mbalimbali. Yatatumika kwenye kilimo, yatatumika kwenye ufugaji kwa maana ya kunywesha mifugo, lakini pili, tatu, yatatumika kwa ajili ya matumizi ya kunywa. Ombi la tatu, Mheshimiwa Rais, na hili niliwahi kukupenyezea kidogo. Eneo hili la halmashauri ya Mpimbwe lina wakazi 200,000 na kidogo, na pale ulipokwenda kuangalia kile kituo cha umeme ndio makao makuu ya wilaya. Ni kilomita, ukipita kwa njia hii ni kilomita 260. Ukipita njia tunayoita ya mkato ni kilomita 165. Nilikuomba mama, na leo nirudie tena, tunaomba wilaya ya Mpimbwe. Linapotokea tatizo, mkuu wa wilaya anatakiwa kusafiri kilomita hizo kuja kutatua changamoto hapa, lakini polisi OCD anakaa hizo kilomita nilizokueleza Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo unakuta changamoto ni kubwa, lakini hata kama mtu anataka cheti cha kuzaliwa lazima aende hizo kilomita. Kwa kweli usumbufu umekuwa ni mkubwa, na Ngazi ya wilaya walipitisha lile ombi la kuanzisha wilaya nyingine ya jirani, lakini ngazi ya mkoa RCC walishaipitisha. Mama, iko kwako. Na kuomba sana mama, itakapokupendeza Mpimbwe tuingie kwenye wilaya. Mama, haya ya leo kwa kweli yanatosha. Tunayo mengi, lakini tunakushukuru vile vile. Tumeletewa umeme kutoka pale ulipokuwa unaangalia juzi, umeme unapita kuja kutokea kwa wawekezaji wenye viwanda vikubwa pale Majimoto, na kufikia mwezi wa 10 waliokuahidi kwamba umeme utawaka, na sisi tutakuwa kwenye mwanga. Sasa hivi tunatumia umeme kutoka Zambia ambao mara nyingi sana unatusumbua sana. Mheshimiwa Rais, una safari ndefu, najua ni kali. Haya yatoshe kusema tunakushukuru sana. Lakini wanakavuu wanachosema mitano tena. Wasukuma wanasema nonga mbele kangwaga minze milu. Ng'ombe aliyetangulia wenzake ndiye anayekunywa maji mazuri. Mama, uwe na amani ya kutosha. Sidhani kama kuna ng'ombe anayeweza kuzidi spidi yako. Tunakwenda kutoboa 2025. Asante sana, Mungu akubariki sana.